Marafiki wengi walinipa pongezi na walifurahia na wakaona kwamba tulichofanya ni kizuri. Kwa hiyo kila mtu anatamani kusikia kwamba mimi nimepata hiyo, nao wapate kidogo. Mi nitajenga shule kwa ajili ya kusaidia wote ambao wanao watoto. Mi ni baba watoto 30 na wake 4. Kwa hiyo mimi ni mtu ambayo nina familia kubwa na hii hela tuliopata pia tulikuwa tunawasomesha watoto, kwa hiyo tunapenda elimu maana tutatengeneza watu ambayo wenye utaalamu mzuri.
Jana Mheshimiwa Rais alikutania akasema anajua kwamba utaenda kuongeza mwanamke, lakini akakushauri kama utaongeza basi awe mwanamke wa Kisukuma. Hili labda umelifikiria na kulifanyia kazi?
Huyo amenitania kwa sababu mimi nimeshaoa, imetosha. Miaka zangu imeshaenda mbali, haifai tena kuoa.
Kuna wengine wakipata fedha nyingi wanatumia fedha zao kwa anasa, kufanya mambo mbalimbali na vitu kama hivyo. Tuna mifano ya watu wengi ambao waliwahi kufanya hivi. Sasa wewe unaweza ukawa labda ni miongoni mwa hao watakaofanya hivyo?
Mimi najenga shule ambayo itasaidia jamii na pia nitajenga, sitamwaga, nitajenga mall ambayo baadaye itasaidia familia hiyo kwa pamoja na kusaidia watoto waende shule.
Tumeona kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya watu wanasema Mzee Laizer alikuwa na maisha ya kimasikini, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu tu amekupa hii bahati na ukawa bilionea moja kwa moja. Ni kweli wewe huna chochote, ndio umeanzia kwenye bilionea moja kwa moja, au kuna mahali ambapo ulianzia historia yako ya umasikini?
Mimi hela baba yangu nilikuwa akiwa na kila kitu, kwa hiyo hela mimi hawezi kunifanya kitu yoyote kwa sababu nilikuwa kwenye familia tu ambayo hatujawahi kukosa kula. Kwa hiyo haiwezi kuwa ni kitu ambayo
Jana baada ya kutangazwa tu kuwa bilionea, baadhi ya watu wengine hususan mabinti walianza kuunganisha picha zako wakisema bilionea tayari ni ndugu yao, kwa hiyo huenda mipaka itaanza kufunguka funguka hivi kwa mabinti wazuri. Hili kwako wewe umelichukuliaje? Umeliona hilo?
Hiyo mimi nimeshafunga geti tayari. Yaani nina familia yangu na watoto wangu. Kwa hiyo mambo ya wasichana tena hatupo. Wale ni kama watoto wangu.
Wasichana wote ni kama watoto wako tena.
Kwanza naamini serikali ya Magufuli kupita maelezo. Magufuli ni mtu ambayo sisi Wamasai hata mara nyingine Magufuli akiongea kwenye TV, Wamasai wote wanakusanyika kumwangalia, tunasemaga ni mkweli. Kwa hiyo ni mtu ambayo hawezi kumnyang'anya mtu maskini kitu chake, anatetea wanyonge.